La mgeni rasmi ni nini kwenye hadhira yoyote, au ni anakuja tu kwa ajili ya heshima ya tukio?
Kusapoti pia, lakini ndio maana nikasema mkuu wa wilaya
Sio mbaya kuja, ni sawa kabisa.
achana na sio lazima awe mgeni rasmi kwa sababu ni wilaya yake, lakini unaweza kuleta wageni waalikwa ambao wao wanahusika na masuala mazima ya football.
Yeah. Lakini sio mlete mwaliko kwenye finali. Mimi kwangu nitakwambia umefail.
Scouting sasa, unaweza ukaleta scouting ikafanya rada kwenye mashindano, lakini mwisho wa siku baada ya ile scouting akaja kiongozi wa timu, bwana, baada ya scouting kukaa, sisi tumemwona fulani, kwa sababu inawezekana ambaye ni bora hayuko kwenye timu ambayo inacheza finali, yuko kwenye timu ambayo imeishia labda robo finali.
Tumeona fulani. Yeah. Ukiniambia hivyo nitakuelewa na 100% nitakuunga mkono. Lakini kwangu kwenye tournament ndio inafikia mwisho, eti sijui unamleta afisa habari, sijui unamleta
Afisa habari ni ngumu. Sasa ukimleta afisa habari anakuja kufanya nini?
kwa vile eti ana influence na watu waje wamuone wapige naye picha na nyinyi mpate sijui kipato.
Bado sio chochote.
Yani kwangu ya ndio maana nasema kwangu ikiwa hivyo, kwangu nitakwambia umefeli.
Japo jana ilikuwa free kuingia uwanjani.
Afisa habari hakuna chochote ambacho atakubadilisha kwenye tournament yako, bali ni utapata tu influence ya kitu fulani. Lakini hata mwandishi eti sijui unamchukua mwandishi wa habari kwa vile ana mileage kubwa,
Hata msanii
sijui na msanii, no, yani hakuna kitu ambacho anakupa kwenye tournament yako. Lakini ukiwa umeanza kupanga mipango mikakati kuanzia tournament inavyoanza, ukawasiliana vilabu ambavyo unaamini kwenye wanatafuta wachezaji kwenye kila idara. Kwa mfano unaona, usitafute mtu ambaye anatoka kwenye akademi yako ya mzunguko ambao upo.
Ya mkoa husika.
Tafuta mtu ambaye unaamini anaenda kwenye tournament, ukiamini anaweza kaondoka na wachezaji wawili watatu.
Hata kuondoka na mmoja kwako ni faida kwenye mashindano.
Ni faida. Sasa leo unaenda kuzungumza na Mtibwa.
Yes.
Tunajua Mtibwa wamekuwa best kwenye kulelea wachezaji. Leo unaenda labda unazungumza na scouting wa KMC. Tunajua labda unamleta scouting ambaye anakuja anaangalia kwamba eneo la kwanza la mchezaji wao kwamba wana makosa sehemu gani, au wanamisi mchezaji wa aina gani, na wao wanahitaji mchezaji wa aina gani. Wakishajua hivyo na tournament inakuja, anajua kwamba nina mchezaji ambaye ana miaka 17, hapa nina almost miaka takriban 12 hadi 13 nitakuwa namtumia huyu mchezaji. Sasa kama ana hiyo nafasi ya kusema hivyo kwamba ana uwezo wa kumtumia mchezaji kwa miaka 10, kama atakuwa kwenye kiwango kile kile, maana yake kwake ni faida. Sasa akienda kuonekana ni zao la, kwa mfano akaenda akaonekana Azam, akaonekana Mtibwa, hivi vilabu vikubwa sasa hivi vya Simba na Yanga vikaja sasa kwenye kumpambania, watu watarejea kuangalia historia yake ni wapi. Watu alifanya scouting kwenye michuano fulani. Itakuongezea wingi wa watu ambao wanakuja kutazama michuano yako ya kila mwaka ambao unakuwa unayafanya, na pengine utavuka lengo la ile ambalo ulikuwa umeweka. Kama mwanzoni ulikuwa unatamani kuwa na timu 14, maana yake utatamani kuongeza sasa uwe na timu 20. 20 maana yake unajua na wewe mwenyewe umetanua wigo wa kuwa na mashindano yako kukua. Sponsors zinakuja hivyo. Yaani usiamini tu kwamba sponsors itakuja kwa msimu mmoja au msimu huo huo mmoja ukataka uwe na sponsors zaidi ya 20, 10 na 40. No. Kuna vilabu vina sponsors zaidi ya 40, 12, 13, 14, lakini hizo sponsors hazijaja leo. Yaani namna ambavyo walianza kutengeneza structure yao ya namna ambavyo watakuwa wanafanya vizuri kwenye kila tournament, pengine kuanzia EPL, UEFA Champions League, sijui FA, kwa sababu wanajua tukifanya hivi vizuri tunaweza tukafika hatua fulani. Kwa hiyo mimi nataka niamini hivyo. Yaani hii michuano kwangu mimi napongeza ni kwao. Kinachoendelea vipi? Arusha mjini wametuonyesha hivyo namna ambavyo wanaandaa, na tulipata mawaidha na yaliyozungumzwa hapa na katibu. Sasa maana yake tutakuja kuangalia wao wana faida, wana baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwa, wanasema ni faraja kwao, ni sifa, wana mchezaji kutoka Namungo ambaye ni zao la hii michuano. Mwaka huu hawa wachezaji ambao wamecheza kwenye hii tournament, faida zinatakiwa tuione tena mwakani, na michuano ya mwakani faida tuione mwaka unaofuata. Yaani kila mwaka tuone faida ya mashindano.
Faida ya mashindano.
Kama maana yake kama zilikuwa timu 12, 12 ukichukua mara 25 unaweza kukuta na wachezaji zaidi ya 200. Hawa tu kwenye wachezaji 200 sitaki kuamini kwamba
Hujapata chochote.
watakosekana wachezaji pengine 10 ama wachezaji 20 ambao wanaenda kwenye hivyo vilabu ambavyo nyinyi mnatamani. Lakini msiwalete Simba na Yanga. Sitaki kuamini hivyo. Yaani usilete kwa vile mimi ni shabiki wa Simba na opportunity ya kuongea na viongozi wa Simba, kuongea nao. No, no, no. Ilete mtu ambaye anaweza akakupa. Unajua vilabu viwili vya Simba na Yanga wanahitaji mchezaji ambaye ni matured. Na kama wanahitaji mchezaji mdogo, ni wawe na mwalimu ambaye ana usubutu na anaamini kwamba huyu mchezaji atanipa.
Atanipa kitu.
Na mhitaji mchezaji under 20. Yaani hiyo niliona wakati yupo Mwinyi Zahera Yanga, ambaye aliwaamini kina Mustafa au wale wachezaji ambao walikuwa wanatoka chini, walikuwa na performance nzuri, na aliamini timu inapaswa kutengenezwa kwa wachezaji wadogo. Na nimekuja kuona kwa Nasreddine Nabi ambaye alimwamini Clement Mzize. Angalia baada ya hapo ni mchezaji gani mwingine ambaye amepanda baada ya Mzize ambaye ana ubora na mwalimu pengine anamwandaa huyu mwalimu aliyopo pengine na walimu waliopita ambao wanaamini hawa wachezaji wanakuja kuleta deliver kubwa kama ya Mzize.
Amemuinua Mzize kusema kweli. Hakuna. Dennis Nkane sasa hivi ameishilia tu.
Hata Nkane yenyewe ilikuwa ni project kutoka biashara.
Yes.
Kasajiliwa kutoka biashara akafika, lakini bado hakupata hiyo nafasi moja kwa moja ya kuaminika. Kwa hiyo kuna muda yani sisi tunapenda sana kutazama hivi vilabu vya Simba na Yanga. Na
Lakini kuna vilabu vingi ambavyo tunaweza kutoa wachezaji ambao wakakua. Unajua Simba sio Simba tuna Yanga natoa wachezaji wa timu ya taifa. Hata vilabu vingine, hata TMA nimeona juzi wametoa mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo inawezekana tukatengeneza mazao mapya ambayo yatatoa support na kuonyesha ubora kwenye mashindano.
Hivi ni bora umchukue mchezaji mwenye miaka 25 ambao unajua yuko matured, au ni bora umchukue mchezaji wa miaka 17 ambaye ana talanta?
Miaka 17 ni uwekezaji wa muda mrefu, tofauti na miaka 25. Kwa sababu kama ataanza kudeliver vizuri kwa miaka 20, una miaka 10 mpaka 15 ya kumtumia, ambayo hiyo ni miaka ambayo atakuwa na kasi na ubora na quality ambayo inahitajika. Tofauti na kwamba umchukue mchezaji wa miaka 25 ambaye atakufa kwa miaka 5, kwa maana misimu miwili mpaka mitatu, alafu mwisho wa siku ataanza kudrop. Na tumeona hayo kwa baadhi ya wachezaji, kadri umri unavyokwenda ndivyo ambavyo pia na anasogea.
Ni kama sasa hivi kwa Young Africans kwenye eneo lao la kiungo. Naambiaga watu kwamba Aucho sasa hivi ni mchezaji ambaye anapewa nafasi ya kucheza, lakini haimili hiyo nafasi kwa muda mrefu. Yaani hawezi akakaa kwenye hiyo nafasi kwa dakika 90. Miaka 31 kwenye eneo hilo kwake ni ngumu. Yaani kuna vitu vingi. Lakini nenda kwa mfano ukiangalia Raya FC Barcelona wana mtu kama Lamine Yamal. Lamine Yamal ni mchezaji ambaye ana miaka 17, 2007 ndio amezaliwa.
Yes.
Sasa ukiangalia Barcelona kwenye eneo lake sidhani kama watahitaji mchezaji mwingine, yaani mwenye mchezaji mwenye kiwango au mwenye umri mkubwa, kwa vile Yamal ni mdogo. Washaona potential ya Yamal kwa msimu mzima. Sababu kwa 2024-25 amecheza michezo mingapi? 35. Kwenye upande wa La Liga michezo 31 kaanza, kafunga goli 9 kwa kitoa assist 13. Maana yake ni mchezaji ambao wanaona ni mchezaji ambaye anaweza akadeliver na akawapa kitu kikubwa zaidi ambacho wao wanakihitaji. Tofauti na ambavyo wanaangalia wanarejea kwa msimu wa 2023-24 wanaona michezo 50, assist 7, magoli 7 amefunga. Maana yake wao walikuwa waliamini ni project, yani huyu ni mchezaji ambao wanaweza wakadumu naye wakakaa naye muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Kwa hiyo na hivi vilabu vyetu kupitia hizi tournament za ambazo zinaandaliwa na wilaya sijui na mkoa na wapi na nini, ndipo ambapo wanatakiwa kuanza sasa kuangalia timu zao wanazijenga vipi. Hata Simba na Yanga kama wanaamini sijui kwenye nini, kwenye hiyo michuano mikubwa na wanataka kufika hatua kubwa, waanze kujengea wachezaji wengine wadogo hata kwenye hizo timu zao ndogo kwa kuwaamini.
Mimi naamini kwa miaka 3 tu wakienda wakiwa na wachezaji wenye chini ya umri wa miaka 20 20, cha kwanza unatengeneza faida kwamba wao wachezaji utawauza. Cha pili, hawa wachezaji inaweza wakafika kwenye hatua kubwa ambayo wewe mwenyewe hukutegemea. Hata chama cha mkoa, cha wilaya cha Arusha mjini, yaani kama mimi wao wenyewe ningeweka mkataba iko hivi na hivi vilabu. Tumeuza kwa mfano matournament yetu imekuwa tunapeleka wachezaji kwenye vilabu vingi vya ligi kuu. Ili chama nacho kipate pato, lazima cha kwanza wafanye yani tupate asilimia kwa kila mchezaji ambaye atakuwa anauzwa.
Sawa, mimi nafikiri pengine kama umetusikia, inawezekana wamepata kidogo ushauri kutoka kwetu kwa kile ambacho nafikiri wakikifanya inaweza kuwa jambo kubwa kwa upande wao.